At-Twaghut, maana ya Twaghut. At-Twaghut huwa kullu ma ubida min duni llahi wa huwa radhin bil ibada, ni kila anayeabudiwa kinyume cha Allah ilhali ameridhia hiyo ibada, huyo ndiye Twaghut. Na mataghuti ni wengi kama alivyosema Ibn Qayyim, watawaghitu kathiruna, na mataghuti ni wengi. Wa ruusuhum khamsa, viongozi wao ni watano. Wa kwanza madha ma Iblis la'natullahi alayhi, kiongozi wa mataghuti katika wale watano. Wa pili man ubida min duni llahi wa huwa radhin bil ibada, anayeabudiwa kinyume cha Allah akawa ameridhia. Watatu man hakama bighairi ma anzala Allah, anayehukumu kupitia hukumu ambayo hakuiteremsha Allah, akawa ndio hukumu yake anayoitumia, ni katika viongozi wa matawaghuti. Watatu. Wanne mudai ilmi alghaib, mwenye kudai ilmu alghaib, matawaghuti wale wapiga ramli, ganga wa kienyeji, makuhani, wote ni matawaghuti. Wa mwisho man daa an-nasa ila ibadati nafsihi, anayewalingania watu kuna ibada ya kumwabudu yeye nafsi yake. Naam, asante. Naam, ndio huyo watano, man daa an-nasa ila ibadati nafsihi. Hawa ndio viongozi wa matawaghuti. Wa kwanza ni Iblis, alafu wakafuata hao waganga wa kienyeji matawaghuti, piga ramli tawaghuti, ndio waganga wa kienyeji, mahakimu matawaghuti. Wewe sio ukaekwa ukisomea sasa ndo tayari umeingia huko. Yani haifai mtu kusomea uhakimu, haifai kusomea uhakimu ukawe hakimu, haifai. Na wala asije hakimu ukampa binti yako ukamwozesha, kipato chake inakuwa sio cha halali, kama vile kipato cha mfanyakazi wa benki. Mfanyakazi wa benki kipato chake sio cha halali. Wafanyakazi wa benki vipato vyao sio vya halali. Hata anayefagia benki ameingia kwamba mimi siko kule kwenye maji pesa pesa, mimi uko napiga deki tu pale, pia huyo ameingia.